Karibu sana katika sehemu hii ya 61 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri basi utakumbuka kwamba sehemu ya 60 tuliweza kuishia pale ambapo Donald alikuwa amefika nyumbani kwa mjumbe na mjumbe alimuita mkewe kwamba aje na mjukuu, huku Donald akiwa bado katika bumbuazi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 61. Donald akabaki akisubiri huku akizidi kutafakari maneno ya mjumbe. Muda mchache baadaye mke wa mjumbe akawasili akiwa na binti pembeni yake. Donald akayatoa pima macho yake akimtumbulia binti yule aliyekuwa na mke wa mjumbe. Alitoa macho akiwa anamchungulia tu yule binti. Alitoa macho akiwa anamchungulia binti yule. What? Groli? Siamini. Siamini. Siamini kabisa kwa kweli. Donald alizungumza huku akijinyanyua pale alipokuwa amekaa kumkumbatia binti yake. Akamnyanyua juu juu na kisha akamkumbatia kwa furaha sambamba na kumpiga mabusu huku akiwa analia. Alikuwa analia tu Donald. Binti yangu siamini kwa kweli. Pole sana binti yangu. Donald akazidi kuzungumza huku akiwa analia kwa furaha. Alikuwa analia tu. Alikuwa analia tu. Baba amempataje huyu? Donald akauliza huku akimwangalia mjumbe aliyekuwa amesimama pembeni yake. Ni Mungu tu mwanangu. Kiumbe kile kilikuja hapa na kisha kikamwacha huyu binti. Lakini pia kikatuambia tukuambie kwamba usiendelee kabisa kufuatilia tena mambo haya ya Kambangwa. Lakini tulivyokupigia simu hukupokea. Hukupokea simu na baadaye ukawa hupatikani kabisa. Simu imeibiwa. Imeibiwa baba. Lakini ashukuriwe sana Mungu kwa kweli. Alizungumza Donald huku akiwa anayafuta machozi yake. Na habari njema nyingine ni kwamba mke wangu anazungumza sasa na kutembea pia. Anazungumza mke wangu. Donald alizungumza kwa furaha mara baada ya kuketi chini. Oh, alhamdulillah. Kweli Mungu mpigania yule asiye na kosa. Naamini hii yote ilikuwa ni mitihani ya kukupima na kuimarisha subira yako. Dakika umeshinda. Hongera sana kijana wangu na pole kwa yote. Mjumbe alizungumza kwa busara. Alizungumza tu vile mjumbe, lakini na mimi na habari njema pia. Mjumbe akaendelea kuzungumza na kisha kanyamaza kidogo na kufuta jasho usoni mwake kupitia kitambaa. Donald akaweka umakini kumsikiliza mjumbe. Jina langu limeteuliwa kuwa ni mwenyekiti wa mtaa na mke wangu pia ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa kina mama wakunga wa jadi katika mtaa huu. Oh, habari njema sana. Hongereni sana. Donald alizungumza huku akimpatia mkono mjumbe pamoja na mke wake kwa zamu. Asante baba. Mke wa mjumbe alizungumza huku akiwa anacheka kwa furaha. Wazee wangu mimi nawashukuru tu kwa upendo wa moyo wenu mliojitolea. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye wa kuwalipa, maana nikiahidi nitawalipa nitakuwa na waongopea tu. Donald alizungumza kwa hisia huku akiwa anajisachi mfukoni ambapo alionyesha kushtuka kidogo. Alishtuka Donald mara baada ya kujisachi. Vipi tena? Mjumbe aliyegundua lile akahoji. Mzee, itakuwa nimeziacha pesa kwenye gari au niliingia na bahasha humu ndani? Donald akadondosha swali huku akiwa anaitafuta tafuta pale kwenye viti ile bahasha alikuwa anatafuta. Kwani ulivyofika hapa uliingia ndani? Hapana, nimefikia hapa hapa. Nilibeba pesa nyingi sana nilizopewa na Kambangwa. Unasema ulipewa na Kambangwa? Ndio baba. Mjumbe akaacha kutafuta pesa hizo na kuketi chini mara baada ya jibu lile. Kama alikupatia Kambangwa basi sishauri kabisa hata uzitafute, maana ni za kishirikina. Achana nazo, zitakuwa zimekupotea kimazingara. Donald alikubaliana na kauli ile ya mjumbe ambaye alimchukulia kama baba yake. Akaketi chini akiwa kamkumbatia binti yake akiwa anacheza naye. Kambangwa alifanikiwa kufika salama ndani ya wilaya ya Mafia mkoani Pwani. Kama kawaida, alikuwa ni bodaboda iliyompeleka hadi nyumbani kwa mganga Pongwa. Alifanikiwa kumkabidhi yule dereva wa bodaboda stahiki yake ambapo aligeuza na kuondoka. Kambangwa yeye alianza kusipiga hatua kuelekea kwenye vibanda vya mganga Pongwa. Alianza kutembea. Akiwa anasipiga hatua, mara hali ya hewa ikabadilika ghafla. Wakati ule ule wingu zito likatanda angani sambamba na radi zilizokuwa zinapiga kwa sifa kuendelea kulindima eneo lile. Ghafla giza mithili ya usiku likatanda, ili hali ilikuwa ndio kwanza saa 8 za mchana.
Sauti za ajabu ajabu zikiambatana na ngurumo hizo za radi zikaanza kusikika. Kambangwa akaanza kutetemeka kwa woga. Jasho lilikuwa linamiminika mwili mzima kufikia hatua ya kulowanisha kabisa nguo zake alizokuwa amezivaa. Alikuwa na woga sana Kambangwa. Alikuwa anaogopa sana Kambangwa. E Mungu, hakika mimi ni mkosefu sana, lakini bado nahitaji huruma yako. Nisamehe Mungu wangu. Wewe tunakuita Allah, wengine wanakuita Jehova, wengine wanakuita Buza na mengine ya kufanana na hayo. Na kuomba kwa jina lolote kati ya hayo niliyoyataja, basi unisamehe mimi. Hakika nikinusurika hapa nitakuwa mfuasi wako. Nitakuwa nikitoa zaka pamoja na sadaka. Sitoacha kukuabudu wewe. Naomba nisamehe Mungu wangu. Naomba nisamehe. Kambangwa alizidi kuyaongea yale huku akiwa ameinyanyua mikono yake juu kumuomba Mwenyezi Mungu. Alikuwa anajutia tu mzee Kambangwa. Mara mvua kubwa ikaanza kuteremka eneo lile. Ilikuwa ni mvua kubwa iliyomtisha sana Kambangwa. Akajaribu kunyanyua miguu yake na kuweza kujisogeza, lakini haikuweza kabisa kunyanyuka hata sentimita 0. Hakuweza kabisa kunyanyua miguu yake. Hakuweza kabisa hata kunyanyua miguu yake kuweza kutembea. Mara radi kubwa ikamulika eneo lile likiambatana na ngurumo kubwa iliyoondoa giza katika eneo lile kwa muda. Mara mtu aliyevalia mavazi yaliyoziba sehemu zake za siri huku kwingine kukibakia wazi akatokea. Yalitokea mtu katika eneo lile. Yalitokea mtu katika eneo lile. Alikuwa na nywele ndefu pamoja na kucha ndefu pia kwenye mikono yake. Macho yalikuwa yaking'aa sana. Yalikuwa yanang'aa sana yule mtu. Wewe ni nani unayekuja kwenye himaya yangu bila taarifa? Mtu yule mwenye muonekano wa kuogofya alizungumza kwa sauti yenye vitetemesho. Alizungumza mtu yule. Alizungumza mtu yule. Bado radi ziliendelea kupiga na kumulika mwanga na kuzima katika eneo lile. Mimi naitwa Kambangwa. Nilikuja hapa miaka mingi huko nyuma kwa ajili ya kusaka utajiri, lakini leo nimerudi tena kwa sababu nimekosea masharti. Kambangwa alizungumza huku mapigo ya moyo wake akienda kwa kasi kiasi cha kuyasikia mwenyewe. Mtu yule aliangalia pembeni mithili ya mtu aliyekuwa na tafakari jambo. Na hapo ndipo kuna kumbukumbu zikamjia kichwani. Zilimjia kumbukumbu kichwani yule mtu. Mwanangu, mrithi wangu wa Kilinge, kuna jambo nahitaji kukueleza. Ni kuhusu mteja mmoja aliyekuwa akiusaka utajiri ambaye nilimhudumia na akafanikiwa, lakini amekosea masharti. Maneno hayo yaliyotoka kinywani kwa mganga Pongwa yakajirudia kwenye kumbukumbu za mtu yule aliyemtokea Kambangwa mbele yake. Alikuwa anakumbuka maneno yale mtu yule. Mimi sina uhai tena. Naamini mzimu ulioingia katika miili ya watu waliotolea kafara utanimaliza na mimi. Kama sio leo basi ni kesho. Kwa hivyo kifo hicho hakitoishia kwangu pekee. Kila damu inayonihusu lazima iondoke. Kwa vile mzimu ule umekutana na mzimu wa mtu ambaye hatakiwi kabisa kutolewa kafara. Sasa jukumu ninalokupa mwanangu inabidi ulifanye ili kuokoa himaya yangu pamoja na jamii inayozunguka, kwa sababu mzimu ule utakapomaliza damu inayonihusu haitakuwa na wakumpa chakula. Kwa hivyo ataendelea kuitesa dunia bila kuzuiliwa, kwa kuwa niliyemtengeneza na aliyemtumia tumeshindwa kumwenzi. Bado mtu yule aliendelea kuyakumbuka maneno yale mazito yaliyotoka kwenye kinywa cha mganga Pongwa ambaye alikuwa ameshafariki siku chache baada ya kuzungumzia yale kupitia kifo cha mzimu wake. Alikuwa anakumbuka vile yule kiumbe. Mwanangu, hakikisha mzimu huu unapotea haraka iwezekanavyo. Mimi siwezi kabisa kuangamiza katu, kwa kuwa sheria hairuhusu mzimu niliotengeneza mwenyewe ni uwe. Hautoweza kufa. Sasa nakupa njia ya kuweza kukiondoa kiumbe hiki. Yule aliyekosea masharti haya atakuja na atajitambulisha kwa jina la Kambangwa. Alipofikia pale kukumbuka jina alilokuwa ameambiwa na mzee Pongwa, alimtazama Kambangwa huku macho yake akiwa na hasira mno. Alimtazama kwa hasira na kisha kaendelea kukumbuka. Inabidi uelekee naye kwenye makaburi yetu ya ukoo. Utakutana na kaburi kubwa lililo na jina la marehemu babu yako. Basi mtafukua kaburi hilo hadi mtakapokutana na mifupa. Utamkabidhi fuvu mtu huyo na kisha simame maeneo ya kichwa cha kaburi lile. Baada ya muda watakuja wale wote aliowatolea kafara, yani familia yake yote. Hakikisha unanuia yale maneno niliyokufundisha siku ile tulivyoenda kufufua maiti ya bibi kizee yule mwenye nguvu za ajabu. Kaa mbali kipindi unasoma hayo maneno, kipindi umefumba macho. Kutasikika purukushani, lakini usifumbue macho hadi pale kutakapotulia. Hapo utakuwa umemdhibiti ule mzimu na amani itatawala kwenye himaya yetu. Aliyakumbuka vyema maneno yale ambayo yalikuwa kama utabiri wa kifo cha baba yake mzazi mzee Pongwa kabla hajamrithi mikoba ya kutibu watu. Kifo cha Pongwa hakikuwa cha Pongwa peke yake, bali aliuawa na binti yake ambaye alikuwa ni msaidizi wake. Waliuawa vikali na mzimu aliokuwa ameutengeneza mwenyewe Ambao walikuwa wakifanya kazi kupitia miili ya mke na watoto wa Kambangwa waliuawa Pongwa pamoja na msaidizi wake. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 61 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 62 ndani ya Nyumba ya Wafu.